Kama kawaida, huyu ni TalentedGukaa na leo niko na msanii mmoja mkubwa sana anaitwa Diamond Platnumz, ukipenda Simba, ukipenda Chibude Chibude, ukipenda Dangote. Na leo ningependa tu nimuulize swali moja ama mbili ama tatu kulingana na vile tutakuwa tunaongea. Unajua maneno zinakuja zikikuja. So swali ya kwanza, Diamond Platnumz. Mungu aliumba nini siku ya kwanza?
Aliumba ardhi akaumba mbingu akaumba bara mwezi.
Very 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 correct. Saa swali ya pili, Mungu aliumba nini siku ya pili?
Kaumba nafsi akaumba wivu akaumba na mapenzi.
Ah, Simba ulianza vizuri lakini sasa okay. Can we talk in English kidogo?
Siwezi jaribu.
Platnumz. Okay, nataka uambie Zuchu kitu kimoja kwa hii interview ya leo.
Kukuacha sisani.
Hivyo tu. Ah, Simba. Lakini mbona huwezi kumwacha lakini?
Na penzi kwa mzani umenizidi mahbibu.
Oh, nimeelewa. Lakini situpimie mapenzi yenu na Zuchu imekuwa vipi kwa ufupi?
Yani tamtam kama pipi.
Wow. I like that. Na unaweza taja vitu kama tatu Zuchu amewahi kukupea?
Arote rote.
Oh my God. Hey, we watoto wanatazama. Wacha tutamatishe hii kipindi, lakini kabla utamatishe, ningependa uambie Zuchu jambo moja tu, alafu kipindi kuisha.
Kwenye moyo nimekupa siti, wewe ndo dereva.
Sasa kama kwenye moyo umempa siti, tuseme saizi nikupee milioni kama 12 hivi, alafu nikwambie umwache, utamwacha? Wah, hapo ndo unasikianga mapenzi tight kama kifuniko ya gas. Zuchu, ulivyosikia Simba nakupenda na kukuacha hajawahi fikiria. Na mimi ningependa tutamatishe kipindi hapo leo. Namshukuru sana Simba kwa kuja kwa interview yangu ya leo, na wanaonitazama tafadhali hapo chini finya subscribe button ndio tulete more content na mnisupport jameni.